Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Vijana tuchukue kadi, tuongeze wanachama, na sisi sio tuachie kazi viongozi, hata sisi tuwashawishi wanachuo wenzetu kwa kuwaambia mazuri ya Chama cha Mapinduzi, ili kuhakikisha kubali basi waingie Chama cha Mapinduzi na pia wapate kadi za Chama cha Mapinduzi pamoja na kadi za Umoja wa Vijana.
Kwa siku za karibuni Chama cha Mapinduzi kimekuwa na harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba kinajiimarisha kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa. Na hii ndio sababu hasa iliyowafanya wana CCM hao kukutana na wanafunzi wa chuo cha Ardhi Tabora kupanda mbegu ndogo ambayo baadaye itatengeneza mbuyu mkubwa. Akizungumza na wanafunzi wa chuo hicho cha Ardhi Tabora mara baada ya kufungua tawi la Umoja wa Vijana wa chama hicho cha Mapinduzi CCM, diwani wa kata ya Gongoni manispaa ya Tabora Kessy Sharifu amewataka wanachuo hawa makada wa CCM kuwa wazalendo na kuyaishi maono mapana ya Chama cha Mapinduzi katika kupambana na vita dhidi ya ufisadi, rushwa na ukabila na kuingia kwenye majukumu ya kuwahudumia wananchi, kwani sekta ya ardhi imekuwa ikilalamikiwa sana na wananchi wa hali ya chini.
Ndugu zangu wanachuo, mnaona serikali hii ya awamu ya tano inayoshughulikia migogoro ya ardhi. Karibu nchi nzima kumekuwa na migogoro ya ardhi. Na kama mnasoma hapa, tunategemea tutakapomaliza miaka mitatu, miaka mingapi baada ya kuondoka hapa, baada ya kuajiriwa serikalini, kuajiriwa kwenye makampuni, nendeni mkafanye kazi hii kwa uadilifu, kwa kutumia busara na hekima. Tusiwe watu wa tamaa tamaa, tusiwe tena na migogoro ya watu kulalamika lalamika. Na nyinyi ni sehemu sasa ambao mtamaliza hapa chuoni, mtakwenda kule sasa baada ya kuajiriwa, mtakwenda kufanya hizi kazi. Kwa hiyo waombe ndugu zangu, msiwe sehemu ya kwenda kuwa mnafanya au tena mnaenda kuendeleza migogoro ya ardhi, na msiwe sehemu sasa ya kuwa ndio wala rushwa wakubwa katika swala hili la ardhi.
Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Christian Edward.